Haya, mi naitwa Nape. Niliwahi kuja hapa siku nyingi, nilipitapita huku, nakumbuka eh? Lakini mara ya mwisho nilikuja kumwombea dada yangu kura hapa. Kwanza nawashukuru, mlimpa kura za kutosha, asanteni sana. Na nilipomwombea kura nilimwambia moja, nitampokea bungeni, na nimempokea bungeni, nimemfundisha milango. Mkiona mambo yanakuja, kwa sababu alipata mwenyeji mzuri, nikamfundisha milango ya kupita. Lakini nikasema, niseme nisiseme? Nikasema mkimchagua mtakuwa mmemchagua yeye na mmemchagua mimi kuwa mbunge wake msaidizi, niwasaidieni kusukuma maendeleo. Na ndio maana alipolia juu ya mnara nikamwambia nawakumbuka ndugu zangu, nikasema tulete mnara, na leo nimekuja mwenyewe kuhakikisha huduma za mawasiliano zimefika. Sasa la kwanza ninawashukuru sana. Mimi nilikuwa nakuja najua kuja kuangalia mavyuma hapa, lakini nimekuta mmekuja kwa wingi. Asanteni sana, nawashukuru kwa kutenga muda wenu kuja. Lakini pia asante kwa mapokezi mazuri. Nimeona watoto wanafanya miti hivi kwetu, ukitikisa miti hivi maana yake amani, unambariki anayekuja. Asanteni sana. Na kama walivyosema wenzangu, tuna safari ndefu, tuna mkutano mingine, lakini leo jioni ya leo natakiwa kuwa niko Bukoba. Kwa hiyo safari bado ndefu kidogo, kwa hiyo mtatusamehe tunakimbia kimbia hivi, lakini nimshukuru mkuu wa wilaya kwa usimamizi na maendeleo yanayoletwa Kibondo. Mimi nimekuja Kigoma mara ya kwanza mwaka 2003, miaka 21 iliyopita. Niliposhuka Kigoma kuendesha kutoka Kigoma kuja Kibondo, niliendesha masaa 9 ndio nikaingia Kibondo. Leo tumeteleza kwa lami, tumetoka Kigoma saa 5 na sasa tuko hapa. Kuna kazi nzuri imefanyika ya maendeleo ya nchi yetu. Wale watoto wa juzi juzi wanaweza wasijue, lakini watu wazima wanajua. Kwa hiyo hili kubwa, kwa niaba ya wengine wote nikasema nimshukuru mkuu wa wilaya na serikali ya Chama cha Mapinduzi na mwenyekiti wangu wa chama yuko hapa kwa kazi nzuri ya kuwaletea watu wetu maendeleo. Asanteni sana kwa kazi nzuri. La pili, nifikishe salamu za rais wangu, rais wetu Samia Suluhu Hassan, ambaye ndiye aliyeidhinisha fedha za kuleta kujenga mnara huu mnaoutumia leo. Mnara huu kuujenga mpaka ukafika hapa ulipofika unahitaji zaidi ya milioni 300 na kitu. Fedha hizo sio pesa kidogo. Serikali ya Rais Samia imetoa zaidi ya milioni 100 na kitu kufanya huu mnara ujengwe, na wenzetu wa kampuni ya Airtel, mmewaona Airtel? Airtel, simameni mlipo niwaone. Na wamependeza hivi na nguo zao za kama Simba hivi. Simba oye! Yanga oye! Mbona kama Yanga wengi? Wananchi wengi eh? Ah, mimi siko huko, mimi Taifa Stars, kwa hiyo sijui. Lakini Airtel wametoa fedha za kuongezea na sisi serikali tukaweka. Sasa fedha ya serikali imepitia mfuko unaitwa mfuko wa mawasiliano kwa wote UCSAF, unaongozwa na mwanadada huyu hapa. Huyu dada ndio aliyowaleteni hela, mpigieni makofi ya kutosha hapa. Na kwa nini yeye Airtel peke yao wasingeweza kuleta hapa mnara? Kwa sababu kibiashara inasumbua. Kwa hiyo serikali ikaweka ruzuku ya shilingi milioni 100 na kitu, tukashirikiana na Airtel ndio tumeleta mawasiliano hapa. Kwa hiyo ninamshukuru Rais na naleta salamu zake kwenu. Anawashukuru kwa namna mnavyoendelea kuiamini serikali yake Lakini kikubwa kukiamini Chama cha Mapinduzi. CCM oye! Na mimi sina mashaka uchaguzi wa serikali za mitaa, wale wengine waacheni watusindikize, lakini mshindi yuko mmoja anaitwa CCM. Kila harusi sina wasindikizaji jamani, lakini usichanganye kati ya bwana harusi na msindikizaji. Usichanganye kati ya bibi harusi na mpiga kigelegele. Ukichanganya we mshamba, unakosea. Kwa hiyo wengine waache waje, lakini aliyekuletea mnara ana rangi ya kijani, na wewe usifanye makosa, mchagueni huyo huyo. Sawa jamani, eh? Kwa hiyo naleta salamu za viongozi wangu wakiongozwa na rais, makamu wa rais ambaye naye ni mtoto wenu na alikuwepo hapa. Niliongea naye akasema yeye anatangulia Dodoma, mimi nipite kusafisha mambo, lakini na waziri mkuu na viongozi wote. Kwa hiyo yako maendeleo makubwa sana yamepatikana katika mkoa wetu wa Kigoma. Hongereni sana wana Kigoma. Wakati ule huku ilikuwa inaonekana kama mwisho wa dunia, lakini mambo yanabadilika sana. Nimekuja, nimepita juu jana na ndege, maendeleo ni makubwa sana yanapatikana, na mimi nina hakika tunakokwenda mkoa wa Kigoma itakuwa ni katika mikoa ya kimkakati ya kibiashara, mikoa ambayo inaendelea kwa kasi kubwa sana. Hongereni sana. Tumekuja mimi na wenzangu, na tatumia dakika chache sana. Mimi na wenzangu tunafanya ziara, tunatembelea mikoa, ziara ya mikoa mitano, na tumeanza Kigoma leo. Tumekuja jana, leo asubuhi tulikuwa na viongozi, mkuu wa mkoa na wenzake, tulikuwa tunaangalia huduma za mawasiliano kwenye mkoa wenu. Rais Samia ametenga fedha nchi nzima, kuna minara mingi imejengwa, lakini tulikuwa bado na Watanzania wenzetu ambao walikuwa hawajaunganishwa na huduma za mawasiliano. Kwa hiyo akatenga fedha, tunajenga Tanzania bara, huko mradi wa minara 758 kwa ajili ya nchi nzima ambao umelenga kuwaunganisha Watanzania milioni 8.5 na huduma za mawasiliano. Bahati nzuri awamu hii ya hiyo minara 758 mkoa wa Kigoma umepata minara 8 na nyinyi Kibondo mmepata minara, mmojawapo ni huo hapa, mwingine nimetoka kuuwasha kule, na tuna katika mkoa mzima tumelenga kuwaunganisha watu 100,000 na karibia 8,120 na kitu hivi. Na bahati nzuri kata yenu ya Bunyambo mmeingia kwenye hiyo awamu ambayo ndiyo nimepita kuikagua. Huduma za mawasiliano kwa sasa ni haki za binadamu. Ukikaa nyumbani kwako huwezi kuwasiliana, maisha yanakuwa ya tabu tabu hivi. Sasa kwa hali ya kawaida hizi huduma zinaletwa na makampuni ya simu ambayo ni taasisi binafsi, lakini kwa hali ya kibiashara, na hili la muhimu sana tusikilizane, kwa hali ya kibiashara kujenga mnara mmoja huu ni zaidi ya milioni 200 300.